Amani vyema kuendeleza taifa.
Chuo chenu ni sehemu ya kupika nidhamu, uadilifu, ameita ethos kwa watumishi wa umma, na ninyi ndio mmeshika hasa namna nchi yetu inakwenda, na sisi kama viongozi huwa tunajazia tu hekima na busara ili mambo yaende. Kwa hiyo tunatoa rai muendelee kufundisha viongozi wetu ili generation mpya ya watumishi wa umma ambao wameingia kwa wingi sana kwenye public service waendelee kuwa na kuishi katika utamaduni, desturi na mila. Utumishi wa umma ni utamaduni, ni desturi, ni mila kwa mambo mengine. Kule bungeni tunapozungumza kwenye kamati huwa tunasema mtumishi wa umma junior akionana na kiongozi anaweza akasema ndiyo kiongozi, hii ya kufanya hivi inafundishwa wapi? Hii ya kufanya hivi inafundishwa mahali kama hapa, chuo cha utumishi wa umma. Huwezi ukaongea na kiongozi wako umepeleka shingo yako juu kama inaenda kung'oka hivi, unaongea na kiongozi. Kiongozi akikukemea huko serikalini, maana hata bungeni kuna utumishi kule wa umma, unasema nimepokea mkuu. Usimwambie sikufanya mimi, nimekwambia kiongozi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la kupika watumishi wa umma ndiyo jambo ambalo sasa tunaliwekea mkazo na kutaka waajiri wote kuhakikisha wanatenga fedha za kuweza kuwaleta watumishi wao ili wapikwe na Chuo cha Utumishi wa Umma. Ingawa hapa katikati kidogo, mwenyekiti, na nyinyi kama kamati mtatusaidia, imekuwa watumishi wengi wanaacha kuja Chuo cha Utumishi wa Umma, wanakwenda NDC na maeneo mengine. Hatukatai waende, lakini basi watenge fedha waajiri kwa ajili ya kuleta waajiriwa wao hapa katika chuo hichi. Bahati nzuri tunakwenda kwenye maandalizi ya bajeti. Ningeomba wajumbe wa kamati yako mwenyekiti, muwabane wale wanaokuja, wakurugenzi wa halmashauri, marasi kutoka mikoani, ili waweze kusukuma uwekaji wa bajeti wa kuleta watumishi katika Chuo cha Utumishi wa Umma. Naomba sana hilo mwenyekiti, tusaidie ili chuo chetu hichi kikatimize malengo yake. Masuala mengine yote ambayo mwenyekiti yameletwa hapa na wajumbe na umeeleza wewe, tunayapokea na tutakwenda tena kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba chuo chetu hichi kinaendelea kuwa imara na kinaendelea kupika viongozi mbalimbali ndani ya utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Hilo ni Bunge la Tanzania yetu, tunalitegemea kujadili mipango ikiwemo kutunga sheria zetu zote. Wakilisheni vyema majimbo yetu nchini, Watanzania wote, mawazo yetu kwenu, maamuzi yenu leo, hatima yetu kesho.
Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.